The show.
Ora, ora, when I say they, you say show.
Show.
There, there, yeah, DJ Mpemba we say.
Show. Show. Call me DJ Mpemba. Allergy, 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 allergy.
Alaji, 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 alaji.
I'm looking for my journey.
Oh, they call me Johnny. Oh, I'm looking for my Johnny. Yes, sir, me Johnny.
Baby sawale, sawa sawa sawale, sawa sawa sawale.
Sawa, sawa, sawa le. Sawa, sawa, sawa le. Sawa.
Awusha, awusha, ashawa, ashawa, aporokoto, apom pom pom.
Ashawa, ausha, ausha.
Twanga photo.
Ching.
Ale twanga photo.
Ching. Oh, ekotite. Ekotite. Ekotite.
Bomba, bomba dia, bomba, bomba dia, bomba.
Bombardier. Bomba, bombardier. Bomba, bombardier. We.
Wanamsweleza kapitiliza, wanasemaga kadamshi, akitembea kanimaliza.
Anasemaga kadamshi. Kanimaliza.
Mitungi, mikasi.
Ah, Mpemba wise unakuja kuleta mapigo gani? Unakuja kuleta mapigo gani tena hizo? Cha mapigo zako za kiwa kwanza tunaelewesha raia huko kama wote.
Sawa sawa, wale hata ni Mpemba wishe, karibu kwenye the show.
When I say that you say what? When I say that you say what?
Show. Show.
Nani huyo mimi ni huyo mimi sasa baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yote.
Alwatani hapa Mpemba wise
Baba, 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 machali zetu wote tunawashukuru kwa kuendelea kutazama the show. Wameangalia ya kwanza na sasa hii ni ya ngapi?
ya pili, ya tatu ya Na vile vile ya tumeendelea kupokea makomenti kutoka nchi mbalimbali, kutoka Marekani, Vancouver Canada, na ni Cuba pale, alafu Mombasa kama kawaida, Kongo, au sio bana?
Ya trap fasi ya dwasi. Watu ni kama wote Rwanda, machali zangu wa Burundi, watu wanashusha ma comments pale.
Hauzuli shehe, watu wasiwapotezee muda, kuna mamishemishe pale, alafu kuna manini anafuata,
Mamishemishe pale baba, kuna ma professionalism, kuna wajuba.
alafu halafu shehe tunamaliza.
Hiyo ni clip sasa.
Tunazo stage 4 kana sisi, endelea kututazama chuku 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 chuku. Tuzame kwenye
Yeah. Mamishemishe baba, kwanza hapo kwenye mamishemishe baba, si nikazama zangu huko fasi ya dwasi ya USA.
ala
Nikaenda Los Angeles. Unapajua Los Angeles ni wapi?
Los Angeles.
Huko ni Njiro sasa, Arusha.
Ah, ala Njiro.
Sasa mapigo zako za kiwaki baba, nikazama zangu pale kwa machali zangu magenius kama wote wale wa watu wa mahesabu.
Okay.
Chuo cha uhasibu hicho.
Ala. Ah, Arusha pale.
Wa Arusha pale.
Ah, uko uliendaje?
Baba, si nilikuwa hilo nilipipa.
Uliendaje?
Sasa hivi life nimerahisishwa, ni iko hiyo ya Tanzania. Hiyo mambo mbali unaoyaimba, hiyo ma Dreamliner, hiyo ma Boeing, hiyo manini manini kama yote baba.
Ah, raha shehe.
Hiyo mali mpaka sasa kuna ndani ya ndege. Baba yani kwanza naona na mawingu namna hii na yasalimia na kuchana nayo pale, yani mpaka tukashuka maji tukachimba dawa nini.
Kukoje kukoje? Ah.
Hapo sasa hujacheki hao mamamsi. Hamna eti makonda eti makondakta kama unaopitana nao kutembea yeye unaenda. Ila tu kumbe, may you please close your belt.
Ah.
Yani hatari baba, ni noma.
Raha raha. Alafu ulipotua sasa shehe.
Nilipotua sasa pale chap kidire baba, nikapokelewa na machali yao ni noma, au majamaa wanaitwa Goodfellas Africa.
Ala.
Yaani usafiri wa uhakika na yaani usafiri wa uhakika na madhubuti kabisa ni Goodfellas Africa.
Hapo town ya Arusha.
Ukifika pale Kia.
Kwa ukitaka kuzunguruka mji ule shehe, ukitaka kupiga round about tani pale mbugani, sijui vitu gani ni hawaje.
Mji wewe una mihangaiko yako Goodfellas Africa. Majamaa wanao magari. Kwanza gari yenyewe nimepanda, nikisema kama nimepanda tena ndege.
Ah, shehe.
Yaani ukishuka kwenye ndege unapanda tena ndege ya Goodfellas Africa pale fasi ya Dwasa. Tusiongee sana.
Mie mwenyewe na hamu ya kuona shehe.
Chap kidire.
Chuku misha mishe.
Let's go. Shetani na mama mtu hujali Manini?
Surprise.
Surprise!
Bila kuchelewa, bila kuchelewa.
Hii ma surprise kutoka wapi?
Kutoka YouTube.
YouTube baba. Hii kitu imetoka kutokea huko USA.
SA. Naam, kama unavyoona hii ni original kabisa silver kutoka YouTube, USA wenyewe.
USA. YouTube wenyewe. Baba la baba hiyo.
Bana, bila kuchelewa tunasema tu hii kitu tunataka kuidedicate kwa director wetu ambaye ni mpiganaji mwenzetu, na wiki hii ilikuwa birthday yake.
Kwa nani? Timothy Conrad ambaye alikuwa birthday yake. Sasa hii ni kuambia kwamba watu wote mnaofanya ma comedy show manini manini, mnaofanya comedy, pambaneni haya yote, manake comedy inalipa.
Ndio inalipa,
Kwa kila kitu unachokifanya kifanye ki professionalism.
fanye professionalism.
Wenzetu baba.
Shekhe, kabla hatujaenda ukumbuke pia hii ni promo wiki shekhe.
Promo week.
Promo wiki tuliwaahidi wafanyabiashara na hivi ndio tunavuluka navyo.
Nakumbuka.
Kuna jamaa wanaitwa South to Tanzania. Hawa jamaa wanadili na vitu vya production, yani kamera, sijui simu, yani betri, vitu original, yani ni maprofessionalism ya.
Unapatikana wapi?
Wanapatikana Kariakoo ya he. Na vile vile ukaingia Instagram ukaandika South to Tanzania unawapata.
Unawapata
Unapata huduma pale, namba za simu, email, wana kila kitu.
kila kitu. Baba, sasa kuna hao hujawajua wanaitwa Desire Bridal, hashtag pale unaweka and beauty pola.
Ala.
Noma hao.
Hawadili na nini ya he?
Hao wanadili na hiyo mavazi ya maharusi, manini, ma makeup, ma shadow, manini, yani kila kitu.
Mashallah.
Mtoto anatoka ametakata siku kitu piru kitu.
Piru wasema. Hawa wapatikana wapi?
Baba hao ni posta pale karibu na Kisutu.
Posta. Ala.
Woyoyoyoyo, hujawaona?
Na Instagram nako.
Mimi Instagram hivyo hivyo Desire Bridal underscore pale unaweka pale.
Ala, basi bila kuchelewa shekhe, tuende kwenye professionalism.
Professional. Maanake hao wote tuliwataja ni maprofessionalism twenzetu.
Ma professionalism. Chuku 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 professionalism.
Let's go.
Ah, fundi. Sasa hizi bwana, ndugu yangu alikuwa anapita nikasema hata nisipite. Tunafahamu msafiri yule. Yaani ukimtazama mimi ni mama yake mtupu. Sasa anko anaoa. Sasa watu kwenye kamati kwambia tununueni tu nguo, akasema lazima kushona ni sasa wamepanga kama kunifunika. Nikamwambia nyinyi hamumjui fundi wangu. Mna fundi pale mtaani akishona nguo yule jamani, umeona kuna watu wawili watoto wamevaa. Watu wanapendeza. Ndio maana nikasema nije.
Baba hapa sasa ndo penyewe sasa. Yaani hapa baba ndio penyewe kabisa. So unaona kama raia huko wanatoka huko nje tu wamevaa nini nini, nguo zote unaona watu wamevaa. Ni hapa.
Ndio maana nikasema hapa ndo penyewe.
Baba hapa ni kila kitu tunashona baba. Baba yani tunashona kila, yani baba unapata mastaili ya kushona hapa. Baba tunakupiga mamshezari, mashumizi, mabrazia, hadi hiyo malingeri hapa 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 unapata. Na ukimix hiyo yote unapata kitu inaitwa jumpsuit.
Jumpsuit. Hiyo ndo naitaka jumpsuit kwa sababu suti nikiingia ukumbini watu waseme anko wake Msafiri ameingia.
Baba hapa ndo penyewe. Hapa kinachofuata tu ni vipimo.
Sawa, haina shida. Haina shida.
Takiwa utulie. Hiyo hapo baba, hiyo ni 18. 18. Nyanyua mikono hivi jula. Hiyo. Ndio kwanza. Hiyo 42. Leta hiyo mguu hapo.
Okay. Hii sasa inakuwa hiyo ni jumpsuit.
Hii sasa hii ukisikia ile kwenye jumpsuit hapo, ile jam ndio hii hapa. Okay. Hapo shaipata kabisa, hamna noma. Leta hiyo kiuno.
Okay.
Jikaze mtoto wa kiume. Hapo bado 48.
Sawa sawa.
Chapo baba. Baba kilichobaki ni hela. Mavipimo yote tayari nishakakamata. Hiyo shingo 18, hiyo kiuno 42, hiyo kichwa hapo fasi ya doa sina. Kichwa sijamaliza baba.
Okay.
Kitu nimekiangalia hapa. Hapa baba. Hapo unapata 11 iko hapo hivi. Hapo naongeza, nataka nipige ile kitu ya Tupac hapa.
Ah, ile ndio yenyewe, ile ya kukatisha hivi. Sawa sawa. Hiyo kwa 20,000 na
22,500.
22,500 nazipata leo leo eh.
Baba.
Haya sawa.
Baba unapata leo, sema sasa shida ni nini unajua Jombi? Hapo ni natakiwa nifuate ma material huko mbele baba.
Ah, hiyo haina shida. Haina shida.
Bwana chenjetu hiyo.
Hamna noma baba mjoba.
Kwa hiyo
Oya, kaa hapo msikilize fundi mwenye professionalism yake. Na mimi ndio mwenye professional yangu.
sawa. Mwenzako huyu. Sasa hizi bwana. Salama kabisa. But lazima hiyo suti yani uipige, uinyooshe kwamba nikiingia pale safi kabisa.
Suti gani?
Sasa wewe bwana vibaraka mna shida. Wewe unashangaa nini wakati fundi mkuu kanipima hapa na hela nishampa, lazima hiyo suti ipatikane leo. Ambacho ukielewe ni nini?
Sikia bwana. Mimi hapa ndo fundi mkuu. Sijui umenielewa vizuri. Huyu bwana ni mnunuzi tu wa vitambaa. Kwa naenda kumtafutia chenchi, nimemkabidhi chenchi yake hapo, Nadhani umemwona kaondoka. Ndio baba.
Wewe usiniambie kwamba huyu sio fundi.
Wewe sio fundi.
Ah, fundi bana acha.
Sasa niache vipi?
Fundi mkweli ni kinyozi.
Baba, hao ni maprofessionalism.
Kama unavyoona. Tari
Baba, ni noma, yani hao ni kama DST Venga.
Ala, ndio Steven nao ni professionalism eh?
Noma kinyamani, kwa sababu sasa hivi hamna kingamuzi kikali kizuri kama DST Venga.
Ala. Basi mimi nawaambia kama na wewe unataka kuwa professionalism ya rahisi cha kufanya, nunua DStv Venga yako nyumbani kwa shilingi 99,000 tu, wapata na kifurushi cha nini kile cha compact ya haya mwezi mzima bure.
99 tu. Cha compact. Baba,
Unakuwa professionalism hapo ulipo na unaendelea kututazama kupitia YouTube.
cha baba, siku nao moja special.
Wengine nani ma professionalism? Ala, watu wa hela.
Wanayo hela, wanagawa hela, yaani wako vizuri.
Kwa hiyo
Unadhani nataka kuongea hata sana? Acha niende baba.
Makofi haya yanakuhusu wewe ambaye sasa hivi unanitazama kwa sababu una bahati sana, umeingia kwenye draw ya jackpot ya milioni 55.
Mama la mama, ni aje?
Yaani kusikia sikukuu tu unaona kama umetaradadi hivi.
Kwanza unajua yani sikukuu lazima uwe na madolari, uwe na hela.
Lakini mzee baba, baba ya baba, una bahati.
Mimi sina tu bahati naye Mwajuma nao au unayo Joyce no Rehema, yani wako kama wote yani.
Basi umetisha sana kuwa na milioni 55 kama ya baba la baba ni kupitia mitandao yako minne ya simu, yani Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na M-Pesa. Unaingia sehemu ya kulipia bill, unaandika namba yetu ya kampuni ambayo ni 123255. Baada ya hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba. Sasa kama una bahati, kama una Mwajuma, kama una nani Joyce, hapo ndipo ambapo tutajua.
Joyce Rehema.
Basi hapa inamaanisha unaandika namba zako tatu za bahati
Namba 3 tu za bahati za Joyce.
tu, ama za Joyce. Basi sawa, tuende kwenye kumwangalia yule mwenye bahati yake. Basi tunaelekea kwenda kumpigia simu kuweza kuangalia bahati yake ikoje. Atatutajia namba zake tatu za bahati. Ni mwenye namba 0784197. Habari yako?
Salama mzima.
Mzima. Mimi naitwa Khadija, napiga simu kutoka Moja Special, mchezo wa bahati nasibu.
Dalia Joseph Ouko.
Sawa, una umri gani na unaishi wapi?
Nina umri wa miaka 45, naishi Shinyanga, manispaa hapa.
Basi sawa, uko tayari tuanze, unitajie namba moja moja.
Namba 7,
Okay, namba 7. Namba yako ya pili tafadhali.
namba 1,
Namba 1. Okay, namba yako ya tatu na ya mwisho.
namba 0.
Namba 0. Okay. Namba zetu za ushindi kutoka hapa Moja Special ni namba 0, 9 na namba 4. Hivyo umebahatisha namba 1 tu na umeweza kujishindia shilingi milioni 2. Hongera sana.
Asante.
Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kutazama kwa muda wote huo. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii pale Instagram tunapatikana @mojaspecial. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Na ni huyo mimi, huyo huyo mimi, baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yote, haikatai haikatoksi, na hilo ni moja kubwa special imeisha hiyo. Hey, baba baba Moja Special kaendelea na hizi mambo za kujaza moto jaza moto namna hii. Baba baba baba, watu wote watakuwa matajiri Tanzania.
Hizo ni hekima. Hao wana hekima kama wajuba.
Kweli?
Maana unajua kuna watu hapa duniani wana hekima kama wajuba. Kama hao jamaa wanaitwa Okota 8. Yaani kama umepoteza kitambulisho chako, Wanakutangazia.
Wanaokota.
Umepoteza PC, kompyuta, nyumba, mke, mume.
Wanaokota. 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 Wanaokota.
Hawa wana hekima.
Mke hadi mke.
Kuna watu wanapoteza mke.
Ah, Mpeba wewe sasa unanichanganyia habari.
Ala ya he, kuwa mstaarabu na kuwa na hekima kama mjuba. Umepoteza kitambulisho chako, waone okota Instagram. Kama na wewe umeokota kitambulisho cha mtu na humjui utampataje, waone okota, wana hekima.
Ndio. Kota. Na unaambiwa hizo namba wanapatikanaje? Namba inapita hapo.
Namba hizo hapo za pita, wapigie kama una kitambulisho cha mtu.
Chapo. Utamlaumu nani? Uache kuwa na hekima. Acha mambo za kiwaki. Twende tukaone
Twenzetu kwa wajuba. Hekima za wajuba.
wajibu. Let's go.
Tunategemea kwenye sherehe ya watoto ma MC.
Wewe unawahi, wewe ndo unayeolewa.
Hata kama sio mimi ninayeolewa, na ningekuwa mimi ndo ninayeolewa, ningekuwa sasa tishafika. Kwa sababu lazima watujue sisi ndo ma MC Wajuba. Sijui unafahamu vizuri.
Hapo sasa nakuelewa. Hapo sasa nakuelewa. Kwa sababu sisi ni ma MC gani?
Naona mgosi Wajuba.
Wajuba.
Unaona mambo hayo.
Yaani
Na sisi tulivyokuwa na mbombe tutapiga vigegee wenyewe pale.
kabisa na mimi nakumbuka kigelegele chako kile.
Kwa sisi unakumbuka ule ugegee mmoja nilopiga ushoto pale. Nilisimama juu pale nikapiga kigelegele mpaka huko chini mnazi wakasikia.
Wewe unakumbuka na kile cha kwangu nilichopiga kule maeneo ya Kihurio mpaka upande wa juu kule wakasikia vude.
Mgosi ile siku ulitunzwa hela.
Kuambia mpaka sasa sijui sasa zimeenda wapi.
Sawa mgosi, hati ondoke basi.
Tu na hilo nalielewa.
Tunasumbuliwa sisi tujue tishalipwa.
Sasa wewe unajua nini? Mbwa huyo mbwa. Hiyo baba. Tulipinga bongo. Tumepinga, sisi tumepinga.
Haya mgosi ndo unanipiga hapa.
Ndio utajua. Wewe ukumbuke ulivyonipiga kwa mama niendiwe kule chini. Ukanipiga tena kwa pale kwa mama Vuna Rindwa. Ukanipiga kwa huyu mama yao hapa kwa mama Mndeme. Ukanipiga pale nikanyamaza, nimetulia tu na kuangalia na kulia silence.
Ah sawa. Basi tiondoke mgosi. Sasa
Sema nakaa nasikia nataka dawa ile.
una nini arosto?
So unajua bila hiyo sipandi.
Mgosi, vitu hivyo.
Fanya kaugoro wako.
Mgosi na wewe unapenda kunipa ma surprise.
Wewe unafanya mchezo wewe. Fanya mchezo na
Kumbe nilikuwa tu nina kajero hapo mgosi.
wananchi unajua aya.
Timepinga. Si timepinga mgosi. Tumepinga na hapo na mimi nimekulipizia.
Teke ya hivi hatujapinga lakini
Mgosi na mimi nimekupatia. Hizo zinaitwa technical tactics. Kwa Wasambaa pekee tunazo kina Kimweri, Shemahora na Shemaponge.
kwa kweli hii
Sasa nikwambie kitu mgosi, haiokote.
Nani?
Si yokote.
Wewe mimi sio mjinga, siokoti kitu.
Ha, sasa mgosi au mpaka nikuimbie.
Uniimbie nini?
Nasema iyokote ichukueni ya kwako, iyokote iyokote uiweke popote, iyokote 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 mgosi.
Hebu ngoja. Yaani nakwambia wewe unajua unanikumbusha mbali na hiyo mistari unaoipiga hiyo.
Nakukumbusha nini mgosi?
Yaani hiyo mistari inanivutisha nani mbali sana. Yaani hapo napakumbuka Ndungu. Kipindi hicho. Ay, huwezi amini macho yako. Nilivyokuwa kule Ndungu, mimi nilikuwa ni mzee wa baby. Hakuna wewe, nilikuwa na saundi zangu. Nakwambia mimi nilikuwa ni mzee wa lyrics. Nikiimba namna hii watoto wote hakuna. Nikipiga saundi imetiki. Ikipiga saundi imetiki.
Mgosi hapo umenipita mimi mwenzako nidombozege.
Nikiita. Najua ndo maana mdomo wako umekaa simenti.
Sema ninajitahidi.
Yaani nakwambia vile ilivyokuwa inaenda wewe. Haya.
Sasa mgosi, hebu niambie sasa mistari hapo ulioitumia ili na mimi niikamate.
Yaani hata mama niendiwe mwenyewe. Piga saundi mpaka leo ni mke wangu.
Aha. Hebu niambie.
Nikapiga pale, oh baby, oh baby, niruhusu tufanane, huku mimi nikiamini iko siku tuoane. Iyo kote, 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 iyo kote.
Iyokote, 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 iyokote. Hiyo ndo tunaingia nao ukumbini. Imeisha sasa.
Fanya mchezo.
Sasa mgosi, kwa umenilipizia tena kwa
Wewe mimi bana, wewe sisahau.
sasa hii unanipiga vipi tena hapa?
Nini?
Kwani si mama moja mama moja kila mtu amepata?
Tumepinga. Tumepinga.
Sitaki za ati tipingue. Tipingue, tipingue hata tipingue hii kitu.
Nani? Haya.
Siwezi sasa tunapiga piga. Na hii nanunua ugona sikopi.
Wewe.
Sitaki.
Ala alula, naona mwaendelea kuitazama the show.
Noma.
Vile vile nataka kuwakumbusha usisahau kutia comment yake
Na usisahau kusubscribe hapo uwe wa kwanza kufanyaje? Kudekelea.
kudekere. Alafu vile vile yahe, ukitia comment usisahau kusema watokea wapi.
Na jina lako unaliachaje?
Maana mmepata watu wawili watatu tu. Kuna yule wa Marekani yule aongea Kiingereza na Kiswahili, alafu kuna yule wa Zambia, kuna yule wa Mexico na yule wa Mtwara.
Kwa Mtwara. Wameandika tu majina.
Wameandika majina ila wameandika mahali alafu hawajaandika majina.
Basi na yenyewe mahali majina. Waache mambo za kiwaki.
Sasa mimi nina swali.
Ukipata hela wewe, ukipata hela nyingi watamani kulala wapi?
Mimi nalala. Mimi nalala kwa nataka natafuta kwanza hiyo kitanda moja hiyo.
Kitanda wapi? Ahe, ulimbukeni.
Nini?
Upata hela, hela unazo nyingi, walala wapi ama wazifanya?
Sasa kitandani tu nalala kitandani jombe.
Sasa nisikilize nikupe chimbo. Yaani umepata hela nyingi, kwanza utakuwa utulize stress.
Sawa.
Stress unatuliza na Ryan Safari Hotel.
Baba.
Hawa jamaa wapatikana Arusha.
Kweli?
Mimi nikiendaga Arusha, hasina stress.
Nimesikia hiyo mambo ya safari safari wanakusafirisha na kupeleka hapa.
Wakupeleka Ngorongoro, Serengeti, Seru, yani mbuga zote za wanyama yake wapelekwa, wafika.
Ngorongoro, Serengeti. Baba, huyo jamaa ametisha kinyama.
Halafu mbali na hapo, ukifika pale town wataka kulala, yani ukapumzika kwa starehe, au ni Safari Lodge and Hotel.
Nasikia baba, kwanza nasikia hao wana hiyo Ryan Hotel hiyo.
Pako very comfortability.
Nasikia baba, huwezi amini unapatikana pale Usa pale.
Yahe, imeisha hiyo.
Imeisha.
Twende nikakuonyeshe hela wazipataje.
Kweli?
Alafu tukimaliza, wallahi kuna sehemu nitakupeleka.
Utanipeleka?
Mimi nitakupeleka.
Kweli?
Ala,
Ah, basi na
Comedy DJ Mpemba.
Pemba wise.
Mambo vipi Mtanzania, karibu tena katika jackpot ya Insta moja. Wiki iliyopita tumeona watu wakichomoka na mkwanja, na hiyo ni kwa sababu wamecheza Insta moja. Labda wewe hujafahamu jinsi ya kucheza au umesahau, usiogope, niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza. Ingia kwenye menu ya simu yako, mtandao wote unaotumia ni Airtel, Tigo, Vodacom, Halotel, yote unayojua. Ingia kwenye lipa bili, kisha ingiza namba ya kampuni ambayo ni 123255, kisha ingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 6652 zikifuatiwa na herufi MIMI, yani mimi. Wewe unayotaka kushinda pesa zako na kuchomoka na jamani Mpemba.
Salama, salama. Ehe.
Hiyo ofisi mbona unaingia hata bila hodi?
Miesha kwa mwenyeji hapa.
Jamani, Insta moja huku kuna masharti. Leo umekuja kufanya nini?
Leo nimekuja kushuhudia kwa macho yangu, wanasema two eyes contract.
Be?
Nimekuja kushuhudia watu wanavyoondoka na hela.
Tu aize.
Contract.
Ala, ndo nini?
Yeah. Hiyo Kiingereza.
Aha.
Hiyo Kiingereza ya mkoloni, yani toka enzi, unajua sisi tumetawaliwa na wakoloni.
Utanieleza hizi story baadaye. Basi tuende moja kwa moja tukaone washindi wa wiki hii ni kina nani. Hello. Unaongea na mimi Maz, napiga kutoka Insta moja, michezo ya kubahatisha.
Ndio.
Jina lako ni nani ndugu yangu?
Remsi Rafael Mbala.
Remsi nani? Naomba nitajie namba zako tatu za mwisho za simu.
227.
Umetisha sana. Basi mimi na habari njema siku ya leo, tiketi namba yako imechaguliwa na umejishindia shilingi milioni 4 za Kitanzania. Hongera sana sana sana.
Kweli?
Boss, mimi siwezi kukupigia nikakueleza uongo.
Nashukuru sana.
Basi takupigia kueleza ni jinsi gani utaweza kupata pesa zako. Asante, endelea kucheza Insta moja. Kwa Irene, mpaka baadaye.
Ciao.
Bye Mpemba.
Let's go. Baba.
Hatari lakini salama.
Ni kweli
Bila kusahau shehe, lazima tutolee shukurani.
baba.
Watu wanaendelea kudekeree.
Kuwochi manini the show kama lote.
Umeona kazi hiyo? Alafu niwaambie tu jamani, tunawashukuru sana mnaendelea kutazama, au sio bana? Mnaendelea kutupa support.
Tupo.
Comedy sasa hivi inalipa kama mnavyoona.
Ndio baba.
Tunashukuru mnaendelea kutupa support. Na kuna watu mko tayari, tunataka kujua mko tayari?
Are you ready?
Ala, are you ready?
Tuwaulize tena. Are you ready?
The show ya live kabisa. Yaani wewe mwenyewe unatushuhudia sisi
Yani vividly.
jicho kwa jicho, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo.
Macho kwa macho, mkono kwa mkono. Baba.
Yaani unapata vitu vingi tu, unapata stand up comedy, unapata clip, utawaona wajuba live. Yani ada chuku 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 raha.
Baba. Baba, na ni stejini pale, na ukiwa umekaa zako pale chini unatuangalia, unakunywa majuisi, unakunywa manini, unatulia zako, uko na mama la mama, uko na baba la baba, uko na toto la toto, umetulia baba, hiyo ni rahani.
Vitu vyote hivi. Oh. Raha. Ya ni raha. Alafu bila kusahau wafanyabiashara wote mliojitokeza wiki hii Tunawashukuru sana.
Tunawashukuru kwa kweli.
Au sio bana?
Ehe.
Sasa hii ni fursa kwa wewe kuendelea kuidhamini the show.
Sawa.
Tunakaribisha kama unavyoona watu wamepokea vizuri, wanapenda, wanafuata huduma zenu.
Baba,
Karibuni sasa mdhamini kabisa, muwe wadhamini wakuu.
bila kusahau, kuna haya nakutanaga na mama mtu anapitaga huko barabarani na hii sikukuu. Mtu amepaka lipstick sijui imekaaje kaaje.
Utafikiri mdomo wa kuku.
Hatari baba, sasa hivi lipstick ni moja tu. Moja kubwa, hiyo inaitwa likish lipstick.
Kubwa. Lipstick. Ala.
Ukipaka hiyo mwaka mmoja inadumu miaka 10.
Alilililililili.
Okay, na sisi tunasema bila kupoteza muda shaha yetu na waaga wapenzi watazamaji wa show nambari 1 East Africa Mashariki.
Na kati na pembeni, kusini, juu, chini, mbele, nyuma.
Hiyo ni Afrika nzima ya basi tunasema kwa helini na tunawaachia clip.
Hiyo ni Afrika nzima, Afrika sana mbele. Ulikuwa na wagaje?
Na.
Sisi tumesema clip.
Clip.
Clip wapi?
Clip chuki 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 chuki.
Potea hapa, unakuja kuleta mapigo gani wewe mtoto wa kiume? Na magonjwa gani unakuja kuuma mtoto wa kiume wewe hapa wewe? Potea hapa wewe. Ora, wewe chama. Ndani ujombi. Jombi, naongea na wewe zama ndani, wagonjwa ni wengi. Ora baba, hujafika. Kaa chini. Taja hayo majina.
No.
Bonga na hayo majina chapu chapu.
Naitwa Kino.
Kinu nani?
Kino wa mgongo.
Kinua mgongo, majina yako umekaa kuumwa umwa tu yani. Ah, sema unajisikiaje chapu chapu hapo? Bonga baba, muda hamna.
Najisikia kama kichefuchefu hivi.
Hiyo ni mimba. Mimba baba. Unajisikia muda gani hivyo?
Kama wiki.
Wewe wiki moja una mimba ya wiki moko. Noma sana. Atwende chapu chapu, hiyo unaendelea kujisikiaje?
Hii ya pili nasikia kama
Baba bonga, muda ni mchache hamna, yani wagonjwa ni wengi.
naendesha.
Sasa hicho sikipindupindu jombi hiyo. Yaani tena imekuja sasa hivi ni piru kinyama, nimeongezeka hadi ma speed. Speed 120 kwenye kona sha. Hey. Chapu kingine.
Yaani kichwa kinafanya ti ti ti, alafu nikikojoa napata maumivu.
Hebu sogea hapa. Sogeza kichwa hapa hivi. Hiyo kichwa unajisikiaje? Hapa hivi unapata gonga. Ukishuka chini unasema unasikia.
Kifua kina nani, nikikojoa nasikia maumivu.
Chapu baba ongea. Maumivu. Baba sasa hiyo ni gono. Na nilijua tu utakuwa unaumwa hiyo kitu baba. Na usingeumwa ningeacha hii kazi. Yaani hiyo ni gono. Hapo umekaa kichafu chafu. Yaani unaumwa magonjwa ajabu ajabu yani wewe. Unaumwa mwanaume mzima unaumwa magonjwa gani kama hayo wewe? Na hayo magonjwa mimi sasa hivi siyatibii.
Dokta, naomba nisaidie dokta, nipone.
Sasa kuna njia mbili. Unataka kupona?
Ndio.
Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya operation. Yaani tunakufungua, tunakukatakata, tunaperemba huko ndani, nini tunafekecha fekecha kinyama, tunachomoka na kila kitu huko ndichi. Na njia ya pili, kuna njia ya asili.
Hiyo njia ya asili.
Una uhakika unaitaka hiyo ya asili?
Ndio.
Nyanyuka hapo. Hiyo tunakupiga hiyo makamba. Hiyo tunachomoa hiyo makipindupindu. Hiyo hapo baba, hiyo nimekuweka. Wewe baba ya kupata vizuri hiyo baba, ya kupata vizuri hiyo ondoe paka gono.